Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Katika mambo ya muhimu kuyajua katika ibada ya kuchinja kwamba unapokwenda kuchinja usichinje mnyama ambaye ni mwenye aibu, mnyama mwenye kasoro. Na imekuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeainisha aibu kuu nne, na ziko ambazo wanawachuoni wakaziunganisha na aibu hizo. Katika hizi aibu nne, katika hadithi ya Al-Barra ibn Azib radhiyallahu anhu anasema, qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisimama kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema, la yajuzu min ad-dhahaya, haruhusiwi katika wanyama wa kuchinja, al-aura'ul bayyinu awaruha, asichinjwe mnyama ambaye ni awar, mwenye chongo ya wazi wazi yenye kuonekana, wal arja'ul bayyinu arajuha, na asichinjwe mnyama ambaye ni mlemavu, ulemavu wa wazi wazi wenye kuonekana, wal maridhatul bayyinu maraduha, na asichinjwe mnyama ambaye ni mgonjwa wazi wazi anaonekana pengine anaelekea kufa, basi ndo anakwenda mtu kuchinja mnyama kama yule eti ni mnyama wa udhiya. Hapana. Akasema Mtume swalla sallama, wal ajfa'u allati la tunfi, na vile vile asichinje mtu mnyama ambaye amekondeana kabisa, hata mtu unayempa akimuona yule mnyama kabla ya kumchinja, ukimpelekea nyama anaweza akakwambia hapana, baki na nyama yako. Hii ni ibada, lakini unataraji kupata malipo, kwa hiyo chinja mnyama aliyekuwa mzuri. Lakini vile vile zikatajwa baadhi ya aibu ambazo tulhaqu bihadhihi aluyubi alarbaa, zinafungamanishwa na zile aibu au kasoro alizotaja Mtume swalla salam ambazo ni nne. Miongoni mwa aibu hizo alamia, asiwe mnyama ana upofu, kwa sababu ikiwa Mtume swalla salam amezuia chongo kwamba mwenye chongo hafai, bila shaka mwenye upofu ndio hafai kabisa. Lakini vile vile wama aushakata ala almaut, na mnyama ambaye anaelekea kufa, labda kaumwa au kapigwa, unamuona kwamba sasa anaelekea kufa, ndio unasema kwamba huyu umemchagua kwa ajili ya udhiya, mnyama huyo atakuwa afai. Lakini vile vile maqtu'atu ihda alyadaini au arrijlaini, amekatwa mmoja kati ya miguu yake au mikono yake, au vile vile amekatwa labda sikio, amekatwa pua, amekatwa mkia. Wanyama kama hawa hawafai kuwatumia katika kuchinja, kwa sababu kichinjwa ni ibada, na sisi tunasema ibada hii tunaifanya kujikurubisha kwa Allah na tukitaraji malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo pia ambayo yatakiwa uyafahamu katika masala ya udhiya, tajuzu adhahiya bil khasi, na hili ni jambo ambalo watu wamekuwa wanaulizana sana. Yani mnyama kwa wafugaji kuna wakati wanawafinya zile korodani zao kwa lengo ima aweze kuwa ni mnene. Kwa mfano wale wanaofuga ng'ombe, mnyama kama huyu anaruhusiwa kuchinjwa. Faqad dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bikabshain, imethibiti kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alichinja kondoo wawili, mujiain, walianna lahma al-udhiya yatibu bidhalika, kwa sababu nyama ya udhiya inapokuwa mnyama amenona ni mzuri, inakuwa ni nzuri zaidi. Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala anasema la na'lamu fi hadha khilafan, hatujui baina ya ahlul ilmi kwamba wametaja khilafu katika kujuzu na kufaa kuchinjwa mnyama wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa ukijiuliza kwamba je, ninaye mbuzi lakini amehasiwa, ninaye ng'ombe amehasiwa, jambo hili wamelieleza wanachuoni kwamba hakuna tatizo kumchinja mnyama wa namna hiyo. Wallahu a'lam wa ila liqa.